Moja ya kitu ambacho hamkijui, mimi babangu ni chef. So leo nataka niwaoneshe advertise moja tu hapa Busy Bee Cafe. Nimewaambia wasinipikie pizza, nataka nijipikie mwenyewe.
Nataka niwaoneshe kwamba mimi mzee nimefananisha na wale watoto wenzenu.
Ifuatacho nitatia sauce hapa, natia cheese. Nataka niwaoneshe watoto wadogo kwamba mimi ni mtu hatari kwenye hivi viengo pumbavu. Mimi sauce ya mimi pizza yangu nitachanganya beef na chicken. So hii ni beef, natia beef kama ifuatavyo. Hii ni chicken. Natia chicken pia kama ifuatavyo. Yeah, baada ya chicken kama unatumia unaweza ukaweka kwa muda wako sasa. Tunatia viungo fulani kidogo kwanza. Viungo havitaki kuwa vingi navyo. Mtu gani unakuwa kama vile baba yako sio chef Saidi. Ni umeshazoea kupikiwa pizza muda mrefu. Ndani ya dakika 2. Aisee, nipatie koleo. Ukishatia kwenye koleo kama hivi, wewe ambaye hujawahi kupiga pizza, unatakiwa ingize humo sasa ndio kwenda kupikiwa. Ila kwa moto wa hapa jahannam kuna kazi jamani, tufanyeni ibada. Ashumu hapo unapika pizza, Ashumu ndio umeambiwa makazi yako ni ya milele humo. Kwa muda mfupi ambao hujawahi kuuona toka umeanza kununua pizza hapa mjini. Wow! Koleo unalihifadhi ukishatoa ni mtu gani wewe? Ukishahifadhi koleo sasa. Hii inaitwa pizza na iko tayari kwa niandalie boksi langu ndugu yangu. Hii inaitwa pizza, iko tayari kwa kuliwa na utaikata kama ifuatavyo. Naomba boksi langu ndugu yangu. Oh my God, oh my God, oh my God. This is so. Oh my God, oh my God. Nakuja niwaue. Ngoja niende gorofani kule at least nikasubiri mwanamke tu aje aonje. Sifanyi naye chochote, namuita tu jamani, njoo uonje pizza nilopika mwenyewe. Vitu busy hapa kafeni hatari. Asanteni, mnaenda mkaendelea na ratiba zenu sasa. Nimeshajipikia. Jamani, naombeni hela, mliomlipa mpishi, naombeni mnikatie percent, nimemsaidia kazi yake.